Naam, karibu tena mtazamaji. Na sasa kesi ambayo ilikuwa imewakilishwa mahakamani na Rigathi Gachagua ili kuweza kutaka mahakama isitishe ile agizo la kumwapisha Kithure Kindiki kama naibu rais inazidi kung'oa nanga katika mahakama kuu, huku mawakili kutoka serikali wakipinga hatua hiyo ama wakipinga hoja hiyo, wakisema kuna haja kubwa sana ya kuweza kutaka agizo ambalo lilikuwa limetolewa na mahakama hapo awali kuweza kuondolewa ili kwamba serikali iweze kumwapisha Kithure Kindiki kama naibu rais. Hebu tusikize jinsi mambo yalivyokuwa katika mahakama kuu hii leo.
And therefore, when things happen in the night, we have reason to have our antennas high. Between the time Senate rose on the night of 17th October 2024 and the time we woke up in the morning of 18th October 2024 to the President's communication to the National Assembly, we were told that the IEBC, which we now know is not properly constituted, has no commissioners, had purportedly cleared Honorable Kithure Kindiki in the night. The President of the Republic of Kenya undertook these clearances overnight and in the morning had a clear proofread memorandum. Exceptional efficiency, we celebrate that.
My Lord, the issue is that if we get ourselves into a situation in which the Honorable the Chief Justice might have to preside over the swearing in of Honorable Kindiki while this petition is pending, my Lord, that, to borrow the words of Honorable my friend Githu Muigai Senior Counsel, would be the greatest absurdity.
While